Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Naona mastaa wengi wamejitokeza kweli kweli hapa baada ya RAYVANNY kuwa amepost hiyo video ikimuonyesha anachora TATTOO ya mpenzi wake, namzungumzia Fahyma Rayvanny, lakini pia Fahyma hapa kaja akalia kabisa kwa uchungu baada ya kuona mwanaume wake anaonyesha jinsi gani ameamua kumpenda kwa dhati na anajutia. Huenda RAYVANNY anajuta ni kwa nini aliamua kumwacha. Kwa sababu lakini pia unaambiwa kitu ambacho kimemfanya RAYVANNY aweze kurudi kwa mwanamke wake ni baada ya kuachana naye hakuwahi kumsikia sehemu yoyote Fahyma akimzungumzia vibaya RAYVANNY kwa kumtukana, kwa kuanza kuonyesha labda kuonyesha tabia mbaya, kuwa na wanaume wengine na kujipost kwenye mitandao ya kijamii. Yaani Fahyma alitulia, akawa ni mtu ambaye anamheshimu mzazi mwenzie, hakumwongelea vibaya. Kwa hiyo RAYVANNY mwenyewe akaona kabisa yes, huyu ni mwanamke kwa sababu nimeachana naye, lakini hajawahi kuenda sehemu yoyote wala kufanya media tour kwanza kuniongea vibaya, kunitukana, vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye yuko humble, ni mpole, anajiheshimu. Kwa hiyo kwake kikawa ni kitu ambacho ni kigezo cha kwanza ambacho kilipelekea RAYVANNY kuweza kurudisha moyo wake haraka na kusema acha nirudi kwa mke wangu, acha nirudi kwa kipenzi changu, niachane na hawa watoto ambao bado wanajitafuta kutaka umaarufu katika nchi hii ya Tanzania. RAYVANNY amepost hiyo video, hebu tuangalie haraka haraka. Kama kuangalia na kusema kwamba hata ungekuwa ni wewe ungechora tu, maana ni mzuri kweli kweli. Fahyma akaja akalia hapa, lakini pia RAYVANNY akamjibu kwa kumwekea emoji ya love, akamwambia nakupenda sana, ndio maana nimeamua kufanya yote haya kwa ajili yako. Wasa kwamba Fahyma, naomba namba ya mganga wako maiwi, wewe hakika umeweza. Wasa kwamba my favorite she is happy. Wasa kwamba mimi najifanya kama analia. Wasa kwamba du, mganga wa Fahyma sio muongo, ni wa ukweli kabisa. Wanasema kwamba RAYVANNY upuzi tu, kwa uzuri gani mishavu na kalio hana. Wanasema kwamba huyo Mashalavu akasema kwamba Fahyma na RAYVANNY mmeweza mwali ese, mmependeza kweli kweli. Esma akaja pia hapa akasema kwamba haro, pambe sana, nimefurahia sana kwa kweli RAYVANNY pamoja na Fahyma kufanya hicho kitu. Esma akafurahia kweli kweli, na akasema kwamba halo, mambo ni pambe tu. Huyo akasema kwamba Esma, naona kama vile unaumia kuona wenzako wanafurahia. Huyo akasema kwamba Esma, karibu huku na wewe una wewe upate wa kwako wa kuchora TATTOO. Wasema Esma, hata hatuli super tunashiba tu automatically. Tukiangalia akaunti ya RAYVANNY mambo ni pambe kwelikweli. Esma, tunafurahia kwelikweli. Wasema kwamba Esma, mbona pambe tu sisi huku kwetu tunafurahia sana. Hili penzi ni la moto kwelikweli. Mwambie rafiki yako Juma Lokole ukampe pole, maana sio kwa yale maneno alikuwa anaongea sana. Sasa mpira umerudi kwa kipa na RAYVANNY anaenjoy na mpenzi wake. Wasema Esma, mambo yamechemka huku, mambo yamechemka kweli kweli. Esma, mambo ni hatari. Esma, mambo ni baraa. Wasema kwamba Esma, silimwambia akaloge Tanga, mambo yameiva, kapata mganga wa kweli. Paula domo lake kapata domo mwenzie, na sasa hivi hali ni mbaya kwa upande wa pili, huku tunaongoza 4-1, kule ndo najitafuta. Wasema bado wewe Petimane Kuchole, wewe ndo nyota mnaendana naye kabisa. Wasema Esma, Tanga sio kwa mchezo. Sasa rasmi mpira umerudi kwa goalkeeper.
Wasema Esma hukuwa snitch kabisa kwa Fahyma hata alipokuwa anapitia magumu, yani ulikuwa naye bega kwa bega. Big up sana Mama Double T, tunakupenda pia na wewe. Wasema Esma eti Esma kwa hivyo Vanny Boy anataka kutuaminisha kule alilogwa, dawa zimekwisha sasa, huku amerudi kwa kasi na mapenzi yamenoga kwelikweli. Esma, huyu ndugu yako alijua alikuwa anampenda sana huyu mwanamke, sema tu ni kwamba mauzauza alitokea upande wa pili, ndo maana ameamua kushtukia amerudi. Wanasema kwamba Esma, halo ya mbuzi me. Wanasema kwamba Esma hujapata tu wa kukuchota tu jamani, na wewe. Wanasema Esma kavunja zile nazi ulizomwambia akaroge, ili aweze kumpata mwanadada Feivan, aweze kumpata RayVanny. Wanasema kwamba anaitwa Shedibu na akasema kwamba wow, nimependa sana, I love it. Shedibu huyu ni dada mmoja kutokea Rwanda. Wanasema kwamba mashemeji mkifika mniambie, nipo karibu kuwakaribisha jamani. Wanasema kwamba Shedibu, kumbe na unafuatilia umbea wa Tanzania. Huyu hapa anaitwa Mobeto to the top akasema kwamba komesha komesha Aristote komesha. Wanasema kama wote jamani, mapenzi haya ni hatari kweli kweli. Wanasema ni follow basi na mimi Mobeto nifurahie. Huyu hapa ni Akifes. Huyo alikuwa mpiga picha wa Diamond akasema kwamba kamati vizuri hapo kaka, kamatia vizuri hapo kaka, mmetoka mbali kinoma ise, usimwache tena huyu, nomba usimwache tena, mnapendana mnaendana pia. Kifesi mpiga picha wa Diamond Platnumz kitambo sana. Wanasema kwamba sema huyu msichana ni mvumilivu sana, mnyenyekevu, pamoja na yote aliyoyapitia, hakuwahi kumzungumzia baby daddy wake vibaya. Kutana na baby mama wengine, akiuliza vipi baby daddy wako, utamwona ataanza kumtukana, atamdhalilisha, ataongea vitu vya ajabu kwelikweli. Lakini Fahyma hakuwahi kufanya vitu kama hivi. Kiukweli mimi nilimpendea hicho kitu na anajiheshimu sana. Unasema kwamba kumbe bado unampenda mkeo, funga ndoa, achana na machuki, machoko wa kumaliza hela za ndani. Mwanamke asiye na kazi, kazi yake ni kuuza tu dash dash na nini. Wanawake wa nini mwanamke wa hivyo? Wanawake mchakalikaji, mtafutaji, sijui nini. Mimi nikwambie tu huyo ndo mwanamke wa kuoa. Achana na hawa wanawake wengine, yaani wanaotafuta umaarufu na pesa kutoka kwa wanaume. They're not good kwa ajili ya malezi na mke wako. Wewe kwamba kumbe haya mambo yapo kweli. Basi nimeamini. Linux akasema kwamba chui, nimekubali mzee baba, nimekunyoshea mikono. Kweli umeamua kumpenda mkeo kwa kasi ya 4G. Wasema mke kavumilia mengi bwana, mchole tu jamani, maana amevumilia mambo mengi kwa kweli. Inabidi umchole tena, umpe zawadi zaidi ya hiyo. Mungu akuongoze, Mungu akusaidie na Mungu akuweke sana, muweze kudumu wewe pamoja na mkeo. Nawapenda sana, nawapenda kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.